Yuko tayari kulipwa mataji ya uzima? Ile muda umekaa ndani ya nyumba ya Mungu, ile muda umetoa zaka yako ndani ya nyumba ya Mungu, ile muda ulikuja kanisani kufagia kanisa, ile muda ulikuja kanisani kupanga viketi, ile muda ulikuja kanisani kuketi chini na kusikia Injili, ni nani yuko tayari kulipwa mataji ya uzima?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile mkono yako mbele za Mungu tuone kama uko tayari kulipwa. Yule mtu aliye mkono juu hayuko tayari kulipwa, lakini mimi niko tayari kulipwa kwa sababu nahubiri Injili. Niko tayari kulipwa kwa sababu nafanya kazi ya Mungu bila wasiwasi. Hata uniseme nafanya kazi, hata unichukie nafanya kazi, hata unidharau nafanya kazi. Sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu umeinua mikono mbele za Mungu, uko tayari kulipwa. Kuna mambo inafaa ufanye ili ulipwe. Au ndani mikono useme Mungu anilipe. Kuna kazi inafaa ufanye sasa. Ndio Bwana wa majeshi aliumba mbingu na nchi, ile siku akirudi atakulipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kukaa kanisani, sio kuhubiri Injili, sio kuimba, sio kutoa sana. Kuna mambo unafaa ufanye ndio ili Yesu akikuja apate kukulipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Kutoka 3 mstari wa 5 twende mpaka 15. Siku ya leo nataka nikimbie sana kwa sababu ya masaa. Ndio maana masaa yanakimbia sana. Kutoka 3:5 hadi 15.
Kutoka 3 mstari wa 5. Biblia inasema, naye akasema,
Naye akasema,
usikaribie hapa,
Yesu Mungu alisema. Leo Mungu amesema nasi, usikaribie hapa. Dada,
vua viatu vyako miguuni mwako.
Mungu anasema hivi asubuhi ya leo, wewe mwanadamu usikaribie hapa. Hatua ya kwanza ile Mungu anataka, amesema ya kwamba vua kiatu chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amesema ya kwamba wewe mwanadamu usikaribie mahali hapa. Hatua ya kwanza, kabla haujakaribia mahali hapa, kabla haujakuja mbele zangu, kabla haujakuja machoni pangu, kabla haujakuja nyumbani mwangu, maandiko yamesema vua kiatu chako. Piga Yesu makofi jamani.
Amen.
Kitu cha kwanza unapoenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza unapoenda machoni pa Mungu, amesema ya kwamba ni lazima uvue kiatu. Sio kiatu ile umevaa, sio kiatu ile umezoea. Maandiko yanasema kiatu ni dhambi ile ndani yako, kiatu ni mabaya ile imejaa ndani yako, kiatu ni mambo isiyofaa imejaa ndani yako, kiatu ni mazungumzo mabaya ile imejaa ndani ya moyo yako. Mungu amesema kwamba asubuhi ya leo unapokuja hapa ni lazima uvue kiatu. Kama kanisa, ni lazima kila mtu angalie ni kiatu aina gani umevaa. Kuna mtu amevaa kiatu ya masengenyo, kuna mtu amevaa kiatu ya usherati, kuna mtu amevaa kiatu ya laana, kuna mtu amevaa kiatu ya madharau ndani ya wengine. Lakini Mungu amesema unapokuja mbele zangu, kitu cha kwanza ni lazima kiatu ukitoe. Toa masengenyo, toa usherati, toa ulevi, toa uovu, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi. Hiyo ni kiatu wewe umevaa. Lakini Mungu amesema asubuhi ya leo kila mtu akifika hapa, kitu cha kwanza ni lazima uvue kiatu chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nimesema, huyu ni Mungu anaambia Musa, kabla hajafika mahali hapa, ni lazima Musa uliua mtu, hiyo kiatu ya uuaji ukitoe, hiyo kiatu ya uchoyo ukitoe, hiyo kiatu ya masengenyo ukitoe, hiyo kiatu ya madharau ndani ya wengine, ni lazima kwanza ukitoe, ukija mbele zangu uko kamilifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua ya kwanza, kama Gani? Uliza mtu, ile kiatu umevaa ni gani? Kuna mtu amevaa kiatu ya masengenyo. Kuna watu wamevaa kiatu ya roho mbaya. Leo mtu akinunua ng'ombe, mwingine anasikia vibaya. Leo mtu akijenga nyumba, mwingine anafura tu. Leo mtu akisoma, mwingine anasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anaambia Musa kabla hajafika hapa, wewe Musa, vua kiatu. Asubuhi ya leo nimekuja hapa Ndalala kuambia kina mama, kuambia vijana, kuambia wachungaji, kuambia manabii na maaskofu, Mungu amesema vua kiatu hivyo uko nacho. Unaweza kuwa mchungaji lakini kuna kiatu